Yo, bana, msanii maarufu wa Bongo Movie kutoka nchini Tanzania, Aunty Ezekiel amejifungua mtoto wa kike ambaye hii ni mara baada ya siku ya juzi kufanya baby shower pale na kuonesha kwamba mtoto wa kike anatarajia kupata mtoto wa kike, na siku ya jana amejifungua mtoto wa kike. Hii imekuwa ni moja kati ya stori kubwa sana pia ukiwa unapita kwenye mitandao ya kijamii, mastaa wengi wamempongeza, lakini pia imekuwa ni kama baraka kwao kwa sababu kwa namna ambavyo wamekuwa wakiishi pamoja na baba watoto wake Kusah, na watu wamekuwa wakipenda sana mahusiano yao kwa muda mrefu sana, na hii pia imeongeza neema pia kwenye mahusiano yao, na kama tunavyofahamu huyu ni mtoto wake wa pili baada ya Kuki, amefuata huyu ambaye mpaka sasa hivi hatujajua atamuitia jina nani. Sasa baba watoto wake Kusah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ikimuonesha wakiwa hospitali mara tu baada ya kujifungua, baba akafika pale ili kumtia faraja na kuonesha upendo mkubwa sana kwa mama watoto wake Aunty Ezekiel. Ameshare video hapa akiwa amemshika mtoto wao, huyu mtoto wao mpya tunaweza tukasema hivyo, familia imeongezeka sasa. Sasa mastaa wengi kutoka nchini Tanzania, lakini pia baadhi ya wasanii tofauti tofauti nje ya Tanzania pia wamempongeza Kusah kwa hii taarifa njema na ya baraka ya kupata mtoto mwingine, kuongeza familia pia mwingine, mtoto wa kike ambaye mpaka sasa hivi hatujajua wamemuitia jina gani. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment chache tu kwenye hii video, kwenye video ambao ameshare Kusah na zile pongezi ambazo amezipokea kutoka kwa wasanii wenzie, lakini pia watu wengine maarufu ambao wamepata wasaa kumpongeza Kusah baada ya taarifa njema ya kuongeza familia bana kwenye maisha yake. Sasa moja kati ya kitu ambacho nimekipenda hapa ni the way ambavyo pia wasanii wengine wameonyesha upendo mkubwa sana. Unajua siku zote wanasemaga ukiwa unafanya kitu kizuri, kitokea mtu mwingine anakuja anakupongeza, basi inaongeza uzuri zaidi wa kile kitu ambacho umekifanya. Kuliko ni kitu unakuwa umekifanya kizuri lakini mtu mwingine akupongezi, basi lazima uwe na mashaka na kile ambacho umekifanya. Sasa kwa hii taarifa njema na ya baraka ya familia kuongezeka, wasanii tumeona wamejitokeza na wamempongeza wengi sana. Kwanza kwenye ile video tu pale kwenye comment ya kwanza kabisa amempongeza mama watoto wake Aunty Ezekiel. Ame comment pale alhamdulillah na kopa moja, emoji ya kopa ambalo linapendeza sana. Baadaye akaja akareply Kusah mwenyewe akasema umeupiga mwingi, mama watoto huyo. Lakini pia rapa maarufu pia kutoka hapa nchini Tanzania ambaye makazi yake sasa hivi yapo nchini Marekani, namzungumzia Roma Zimbabwe, pia alicaption pale akasema sio kama labda mmepunguza sauti ya muziki kidogo, mtamuamsha, congratulations homeboy. Baadaye Kusah pia akaja akareply akasema asije akawa mtu wa muziki tu, thank you big brother. Lakini pia Mario CEO wa Bad Nation alipita pia naye akampa pongezi akacomment congratulations brother. Kusah akareply pale my brother thank you. Lakini pia mwanadada Maua Sama akaja pale akampa pongezi pia Kusah akicomment congratulations Kusah. Kusah akareply thank you sister. Akapita tena Jacqueline Wolper, Woyo baby girl, akacomment hivyo na maemoji mengi sana ya makopa pale. Kusah pia akareply kuonesha kwamba amefurahia kile ambacho kimefanyika. Lakini pia Rich Mavoko, Billionaire Kid, Messi wa Bongo Flava hakukaa nyuma, naye pia alipita kwenye post ya Kusah akadrop pale comment yake akisema hongera sana uncle. Frida Amani pia congratulations tajiri. Mr Mwanya, moja kati ya comedy ambaye anafanya poa sana pia kwenye kiwanda cha comedy nchini Tanzania, alidrop comment yake pale akasema hongera my brother. Lakini pia Kontawa Tawa Boy akasema hongera ba mdogo Moa. Akapita pale Petimane wa Kuachi akasema congratulations my brother. Akapita Dayo pia akasema hongera sana fam. Kapita Akram, moja kati ya content creator pia ambaye anasumbua sana kwenye tasnia ya burudani nchini Tanzania, alipita pale akasema nianze mapema kujichanga aisee, hongera sana pacha. Akapita Fobi pale akasema hongera sana. Akapita Kayumba akasema hongera sana. Lakini pia nimemuona Jinako Walawala, kapita akampa hongera. Lakini pia akapita Lamata, amempa shout za kutosha sana, makopa mengi sana. Lakini pia amepita mwanadada Aziza, Huyu ni moja kati ya mtangazaji maarufu sana East Africa ambaye anafanya kazi Citizen huko nchini Kenya. Amekuwa mara kadhaa anakuja anafanya shift zake hapa nchini Tanzania, lakini pia tumeona amekuwa akishirikiana kwa karibu sana na wasanii wa Tanzania, lakini pia baadhi ya watu ambao huwaga wanaandaa matamasha tofauti tofauti, basi yeye huwaga anakuja kama host. Amempongeza pia Kusah kwa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Bana, comment ni nyingi sana. Yani comment ukiwa unapita hapa, comment za mastaa ni nyingi sana. Wote wanampongeza Kusah kwa hii taarifa njema na habari yenye kuvutia kuongeza familia nyingine kwenye maisha yake, kwa sababu ukiona angalia Kusah alikuwa ana mtoto tayari ambaye alikuwa anaitwa Norman, mmoja kati ya mtoto pia wa star ambaye kimsingi naye anavimba sana kwenye mitandao, na ukiwa unataja wale watoto wa mastaa nchini Tanzania ambao pia wana ushawishi mkubwa kwenye mitandao, wana wafuasi na mashabiki wengi pia, lazima utamtaja Norman, mtoto wa Kusah ambaye kimsingi kuna namna naye amekuwa mnyamwezi sana huko kwenye nyanja hizo za umaarufu. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona hapa ni the way ambavyo wasanii wanaonesha upendo mkubwa kwa wasanii wenzao pale ambapo wanakuwa wamepokea taarifa njema kama hizi, basi wanakuwa wanaonesha hisia zao na kusupport, kuonesha namna ambavyo pia wamevutiwa. Hivi unaweza kwa drop comment yako hapo ukaniambia ni msanii gani ambaye hana sasa hivi, mpaka sasa hivi hana mtoto na unatamani apate mtoto mapema sana, kwa sababu list ya wasanii wenye mtoto sasa hivi ni wengi sana. Diamond Platnumz tumeona ana watoto wengi sana, lakini pia Harmonize ana mtoto. Ukiwa unataja A list ya wasanii wote Bongo Flava wana watoto, lakini pia ukiwa unataja hawa wasanii sasa hivi new generation wana watoto, lakini pia ukiwa unataja pia hata watu wengine maarufu kwenye tasnia ya burudani wana watoto. Huenda kuna wale wasanii ambao mpaka sasa hivi unahisi kabisa hawana watoto na unatamani wapate watoto. Unaweza uka drop comment yako hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Lakini pia nataka tuzungumzie namna ambavyo sasa hivi game ya muziki wa Bongo Flava inaenda, kwa namna ambavyo pia wasanii wamekuwa wakijitengenezea brand zao kwa muda mrefu. Najua ukiwa unamtaja msanii kama Kusah kwa namna ambavyo amefanya kwenye muziki wa Bongo Flava, the time pia amestart kuanza muziki wake mpaka until alipofikia sasa hivi, amefanya mambo makubwa sana ambayo kimsingi anastahili pongezi sana. Na sisi kama wadau wa muziki Tanzania waga siku zote tunasema kwamba muziki mzuri unaongea, muziki mzuri haujifichi, na kitu kizuri siku zote kiwa kinafanyika basi lazima kipewe maua yake, na sisi tunampa maua yake Kusah kwa kile ambacho amekifanya kwenye tasnia ya Bongo Flava Tanzania. Big shout out to my brother, lakini pia big shout out kwa wale wote ambao kila siku wanasupport muziki mzuri na kuhakikisha kwamba wasanii wetu wanapata mashavu makubwa sana kuongeza ile chachu ya kufanya muziki kila siku. Bana, hii ni Bongo East, mshikaji wangu. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo utakuwa unakosea sana. Make sure una subscribe mapema sana, kwa sababu ili ndio timu pekee unakuwa unapata zile update zote, lakini pia exclusive interviews na zile stories zote ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii tunakuwa tunakuwekea hapa. Lakini pia usahau ku drop comment yako hapo kwenye chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye kurasa zingine zote za kijamii. Instagram tunatumia Bongo East, Facebook tunatumia Bongo East, Twitter pia tunatumia Bongo East. Utakuwa umetisha sana. See you next time. Bye bye.